Maafisa wa DCI wanaamini kuwa mwanaume wa pili kuuawa, Peter Ndwiga, alishambuliwa Jumanne usiku eneo la Kahawa Wendani. Ndiye aliyekuwa ameandamana na mshukiwa Kangogo wakati afisa John Ogweno alipigwa risasi Nakuru. Mwanahabari wetu Bridget Ngana analivalia njuga.
Ni picha za CCTV zilizomnasa Caroline Kangogo, afisa wa polisi katika hoteli moja eneo la Kimbo, kaunti ya Kiambu, anakosemekana kukutana na Peter Ndwiga, mmiliki wa kampuni ya mabawabu, na baadaye kumuua kwa kumpiga risasi kabla ya kutoweka usiku wa kuamkia leo. Maafisa wa DCI eneo la Juja walifika kukagua chumba walimopata mwili wa Peter Ndwiga. Kulingana na maafisa wa upelelezi, wanaamini kwamba Ndwiga ndiye mwanaume aliyekuwa na Kangogo wakati afisa John Ogweno aliuawa kwa kupigwa risasi kaunti ya Nakuru.
That involves looking for any fingerprints that could have been left at the crime scene, analyzing the drinks or something that was taken from there, and anything that was left by either the victim or the suspect.
We shall be carrying out a post-mortem exercise tomorrow at Thika Level 5 to ascertain what is the cause of the death, and also it will also help us in unveiling if there is somebody who was behind the death of this man, so that we can bring them to book.
Inasemekana kabla ya kumuua Ndwiga, anayedaiwa kuwa mpenzi wake wa zamani, mshukiwa mkuu Kangogo alishiriki naye chakula cha mchana katika hoteli hii.
Waliingia kitu saa 3. Otherwise walikuwa wa kwanza kuwaserve, wakaorder drinks, wakakunywa, wakakaakaa tena wakaorder lunch, wakakula lunch na wakakaa. Finally kitu saa 9 na 20 waka clear bill zao, tukawaacha. By saa 9 na 20 hivi, saa 10 wakatoka.
Mkuu wa DCI George Kinoti ametoa wito kwa umma kutoa taarifa kwa polisi kufanikisha kukamatwa kwa mshukiwa mkuu huyu. Afisa Caroline Kangogo angali yu mafichoni huku msako wake ukiingia siku ya pili. Maafisa wa usalama wanaeleza matumaini yao ya kumnasa wakati wowote sasa. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.